Hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, bado tupo katika kipindi chetu cha Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim, na muda mfupi uliopita tulikuwa na ndugu zetu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wakizungumzia namna ya kuboresha na kuhamasisha watu kujitokeza katika kuhakikisha basi wanaboresha taarifa zao katika daftari la kudumu la kupiga kura. Ni siku mbili tu zimebakia katika mikoa ya Pwani na jiji la Dar es Salaam. Ni siku ya leo na kesho tu ambapo tume hiyo itafunga daftari lake na kusubiri tena awamu nyingine mpaka watakapotangaza. Kwa hivi sasa tunazungumzia tukio ambalo litakalofanyika hivi karibuni tarehe 23 mwezi huu wa pili, ambapo wadau wanaoandika riwaya za vitabu watakutana na wasomaji wa vitabu hivyo. Lengo ni kuhakikisha kwamba wanajadiliana na kubadilishana mawazo kuona kwa namna gani watasonga mbele katika kuhakikisha wanafikia malengo yao. Katika kuzungumzia basi tukio hilo, ninao wageni wangu hapa. Ni Maundu Mwingizi, yeye ni katibu mwenezi kutoka Umoja wa Wawakilishi wa Riwaya Wenye Dira, ndivyo hivyo walivyojiita. Karibuni sana.
Asante.
Fadhy Mtanga ni mjumbe kama Fadhy Mtanga, mjumbe wa kamati kuu kutoka umoja huo.
Fadhi. Yep.
Karibuni sana.
Asante sana.
Tukio hili kwa nini hasa mmeamua kuwakutanisha wasomaji pamoja na watunzi wa riwaya? Bwana Fadhy.
Kwa sababu watunzi wa riwaya katika nchi yetu si watu wanaofahamika sana. Hata ukitazama kwenye mitandao, kwa mfano Wikipedia, majina ya waandishi yaliyopo ni yale ya waandishi wa zamani kama marehemu Sheikh Shaaban Robert ama kama Shafi Adam Shafi, lakini kizazi cha sasa kinao waandishi ambao wanaandika vizuri kutokana na muktadha wa sasa, lakini wasomaji wengi hawawafahamu. Kwa hivyo miongoni mwa madhumuni ya sisi kuandaa tukio hili ni kutoa fursa kwa wasomaji kuwafahamu watunzi na hususan wa zama za sasa. Ndio maana hata jina la tukio lenyewe linaitwa ndio Mjue Mtunzi. Kwa hiyo ni fursa adhimu kwa wasomaji kuwafahamu watunzi, na si tu kuwafahamu, lakini kufahamu wanatoka wapi, wanajishughulisha na shughuli gani, wanapata wapi mawazo yao ya kuandika simulizi. Pia wasomaji watawauliza maswali kadri ya mahitaji yao.
Sawa sawa. Unadhani Bwana Maundu, unadhani kwa nini waandishi wengi wa riwaya hawafahamiki vizuri kwa wasomaji wake?
Naam.
Je, ni namna ambavyo wanavyoandika? Na umewataja waandishi wa Kongo wazuri tu wakina Shaban Robert ambao watu wengi wanawafuatilia mpaka leo na hadithi zao, riwaya zao, tamthilia zao bado zinaonekana zinaendana na kizazi hiki ambacho cha hivi sasa.
Kwanza kuna sababu nyingi. Sababu ya kwanza, hapa katikati usomaji wa vitabu ulipigwa kumbo. Nafikiri na huu ukuaji wa teknolojia, mitandao, kwa maana ya utandawazi kwa ujumla, idadi ya wasomaji ilipungua kwa kiasi kikubwa sana. Sasa ni dhahiri kwamba kama idadi ya wasomaji inapungua kwa kiasi kikubwa, ni ngumu kuwajua sasa hao wanaoandika hivyo vitabu kwa sababu watu hawasomi. Lakini sababu ya pili, maeneo ambayo yaliwapa umaarufu mkubwa pia watunzi wa zamani, vitabu vyao vingi sana viliingizwa kwenye mitaala mashuleni, vikasomwa kule. Lakini hapa miaka katikati tumekuwa tukipigania watunzi wa sasa vitabu vyao pia viingizwe kwenye mitaala, lakini imekuwa ni kitu kigumu, mchakato ni migumu, urasimu ni mkubwa kiasi kwamba wanaoendelea kusoma mpaka leo hii utashangaa waandishi wa miaka ya nyuma sana vitabu vyao bado viko mashuleni. Lakini hivi wakati huu si kwamba ni vibaya, michakato ya namna ya kuviingiza kwenye mitaala inakuwa si rafiki sana. Matokeo yake utaendelea kuwafahamu wale tu ambao umaarufu wao na wao waliupata zaidi kwa kuingiza vitabu kwenye mitaala wakasomwa na wanafunzi wa kila miaka inayopita. Lakini wanaosoma sasa hivi ni kwamba hawapati fursa ya kusoma vitabu vingi vya watunzi wa sasa hivi, labda kama hivyo akina Fadhy Mtanga na wengine.
Ndio.
Kwa hiyo kuwajua inakuwa si rahisi sana. Kwa hiyo kwa sababu tunaanza kuamsha upya ari ya usomaji vitabu hivi sasa, tunatarajia kwa kiasi kikubwa sana wataanza kuwa na mahusiano ya karibu baina ya wasomaji na watunzi. Lakini pia kwa sababu kupitia taasisi za watunzi wa riwaya kama hivi UWARIDI, sasa hivi kuna mazungumzo yanafanyika na baadhi ya taasisi za serikali kuhakikisha vitabu vya watunzi wa sasa navyo vinaingizwa kwenye mitaala ya mashule, kitu ambacho kinaweza kikasogeza.
Unadhani kwa nini kuna ugumu huo Wa kuingiza vitabu hivi vya waandishi wa riwaya hivi sasa katika mitaala? Tumebaki tukisoma vitabu vya Penzi Kitovu cha Uzembe, Ngugi wa Thiong'o, Penzi Kitovu cha Uzembe, na Ngugi wa Thiong'o, sawa.
Sahihi. Hata Ngugi sasa tumemsoma ya
Nani yule mwingine anasema Hiba Wivu,
Hiba ya Wivu.
Kusadikika, Kufikirika,
Kusadikika na vikumbuka vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa nini tumebaki tunasoma vitabu hivyo?
sasa
Waandishi wa sasa wapo ambao wanaandika kwa mazingira ya sasa. Kwa nini kuna ugumu huo wa kuingiza kwenye mitaala? Mmefuatilia mkabaini vitu gani?
Sababu ziko nyingi, labda mimi nitasema chache. Sababu ya kwanza, kuna mchakato ni mrefu mno wa kuhakikisha kitabu chako kinaenda kusomwa shule. Kwa mfano, ili kitabu chako kikasomwe mashuleni ni lazima upatiwe cheti cha ithibati. Hiki cheti cha ithibati kukipata ni gharama kubwa. Kwanza kitabu chako inabidi kihaririwe na wahariri rasmi, na hao wahariri gharama zake kwa mtu wa kawaida kama hauko chini ya makampuni ya uchapishaji hautaweza kuzimudu. Kwa mfano mtaani mtu kwa wahariri wa kawaida, level za kawaida kabisa mtaani kitabu kinahaririwa kwa wastani wa shilingi 200,000, 300,000. Lakini unapeleka kitabu chako kwa ajili ya kupata cheti cha ithibati, uhariri wake ni kuanzia milioni 1 mpaka milioni 3, milioni 5. Wakati unakuta mtu mwingine gharama tu ya kuchapa hicho kitabu ametumia milioni 2, milioni 3. Gharama inakuwa ni kubwa sana. Lakini kumbuka hicho ni cheti cha ithibati kinachokuonyesha kwamba sasa kitabu chako kinaweza kikatumika kusomeshea mashuleni. Si kwamba tayari kimepita kinaenda kufundishia. Kwa hiyo ukishapata ile cheti, afu ndo tutaangalia sasa mashuleni, je, kuna hitaji la vitabu kupelekwa huko? Kama lipo ndo tunaangalia nyinyi wenye vyeti vya ithibati ndio mnaweza kuchukuliwa kapelekwa pale. Kwa maana hiyo inawezekana ukapata hiko cheti na ukawa nacho, lakini ikatokezea fursa ni moja ama ni mbili ya kupeleka vitabu, wakapata baadhi, wengi wakakosa. Kwa vitabu kuingia vinakuwa vigumu. Lakini pia bado kuna mazoea. Tunaamini kwamba vitabu vilivyokuwepo vya zamani tunaweza tukaendelea kuvitumia hivyo hivyo. Ni mazoea ambayo ni makosa kwangu mimi ninavyoyatazama, kwa sababu tunaamini dunia inabadilika, mazingira yamebadilika.
Dunia
Basi hata uhitaji wa fikra za vijana wetu, zana ambazo walitumia wazee wetu kulelewa huko, hatuwezi kuzihitaji dunia ya leo. So tulitegemea kuwa kuna mabadiliko, vitabu vitumike vya sasa. Kwa bado hayo mazoea hayajabadilika, kitu ambacho kinapelekea kwa mwaka mzima hitaji la vitabu kwenye mitaala linabaki la vitabu vile vile vya zamani. Katika vitabu 10 vinavyoingizwa vya watu wapya vinakuwa pengine ni viwili tu. Hili linapelekea kuwa vitabu vichache sana vya waandishi wapya vinaingizwa katika mitaala ya kusomeshea shule.
Hilo jopo la wahariri hao wa vitabu, huoni kwamba linazuia vitabu ambavyo havina vigezo visiingie katika mitaala? Na kwa sababu
Ni sahihi. Tatizo nimeongelea gharama. Kwa sababu nimekupa mfano, wahariri tunao huko mtaani wako, vyuo vikuu wako, na ndio tunawatumia kwa vitabu vyetu. Na wao wanahakikisha vitabu vibovu haviingii sokoni. Na wakati fulani hata hao wahariri ambao wanapitisha vitabu ili upate cheti cha ithibati, ukimpata nje ya mfumo huo wa huko kwenye utaratibu wao, gharama yake ni ya chini mno. Lakini ukimpata kwenye mfumo huo ili upate cheti cha ithibati, kwa sababu maadamu tu kuna issue ya cheti, gharama yake inakuwa ni tofauti.
Gharama ndio ni kubwa sana.
Kwa swala sio namna gani ya kupeleka vitabu bora, tatizo ni kwamba ni gharama, kwa sababu wanaamini mtu anayepata hicho cheti atakapopeleka kitabu shuleni pengine atauza, atapata fedha, so lazima apiganie hapa katikati. Hilo ndio tatizo ambalo mimi naliona.
Vitabu kama vile Penzi Kitovu cha Uzembe, Kusadikika, ni vitabu ambavyo vilikuwa vinapendwa sana na bado vinaendelea kupendwa. Unadhani uandishi wa riwaya hivi karibuni umeyumba?
Uandishi haujayumba.
Na sawa sawa.
Uandishi haujayumba, isipokuwa waandishi wa sasa hawafahamiki sana. Ndio maana kama alivyozungumza mwenzangu, watu wengi wanabaki kuvitumia vile vitabu vya zamani. Lakini unaweza ukasoma vitabu vya sasa ambavyo vina msisimko mkubwa vile vile. Tofauti ni kwamba vitabu vya sasa vinaakisi maisha ya sasa. Vinaendana na wakati tulionao.
Sawa sawa, unanikumbusha hadithi za zamani kweli, unanikumbusha vitabu vile kwa vikivisoma vinanipa safari ya mbali. Sasa tunafanyaje katika kuhakikisha tunakabiliana na changamoto ya mabadiliko ya teknolojia hivi, tunakwenda nayo sambamba, kwa sababu teknolojia inaonekana inaleta athari katika uandishi wetu wa vitabu. Bwana Maundi, tunafanya nini?
Naam.
Kwanza tunajaribu kupambana na teknolojia hiyo hiyo. Kwa mfano sasa hivi tunauza vitabu tunaita soft copies nakala dhahiri. Kwa hiyo wale ambao wana mapenzi sana ya kutumia simu, sasa tunaweka hizo application kwenye mitandao huko ili uweze kusoma vitabu kupitia hizo application. Lakini pia tuna hata namna ya kupromote vitabu vyetu. Sasa hivi hatuwezi kutangaza vitabu kupitia magazeti tena kwa sababu wasomaji wanapungua. Kwa hiyo inabidi tuwafuate huko huko kwenye hiyo mitandao kwa ajili ya kwenda kunadi hivyo vitabu. Na kimsingi ukiwafuata maeneo ambayo wapo ukawahamasisha vizuri, utaona ongezeko linakuwa kubwa. Kwa mfano ukilinganisha miaka 3 au 5 kutoka sasa kurudi nyuma, utagundua kuna ongezeko kubwa sana la Watanzania wanaosoma vitabu. Kwa mfano kuna tabia sasa hivi utaona mitandaoni kila mwisho wa mwaka utaona kuna Watanzania wengi sana wanaandika orodha ya vitabu walivyosoma kwa mwaka fulani.
Ndi.
Lakini ukienda kwenye magazeti ukawa unafuatilia review zile zinazotolewa za watu walivyosoma vitabu mbalimbali, utagundua kuna review kubwa sana. Lakini pia kwa sisi ambao tunauza vitabu mtaani, ambao hatuingizi kwenye mitaala mikubwa huko mashuleni, tunaona ongezeko la vitabu tunavyouza kwa sababu sisi tunasimamia wenyewe masoko yetu ya vitabu. Tunaona ni wateja wengi kadri siku zinavyokwenda kutoka mikoa tofauti tofauti wanaongezeka kwa kiasi kikubwa sana wanaosoma. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaona ongezeko ni kubwa, na ndio maana tunaandaa matukio mbalimbali ya vitabu, kwa maana ya matukio ya uzinduzi wa vitabu, matukio ya uchambuzi wa vitabu na matukio kama haya ya Mjue Mtunzi ambayo yanalenga kuwakutanisha wasomaji na watunzi, kutengeneza huo ukaribu, kusaidia watunzi wapate mrejesho kutoka kwa wasomaji, wasomaji wapate kusikia watunzi wanafikiria nini wanavyoandika, ili kuendelea kukuza hii ari ya usomaji ambayo kuna watu ni wapenzi wa kusoma, lakini kwa wakati kwa sababu haoni taarifa za vitabu, haoni watunzi wakizungumza lolote. Hata wewe umesema ni mpenzi wa vitabu, umerejea vitabu vingi sana vya zamani.
Zamani nimekumbuka.
Pengine kwa sababu sisi tunachotaka ni kukuboost. Kama wewe zamani ulikuwa mpenzi wa vitabu, kwa nini hauendelei na utamaduni huo? Kwa tunahitaji kukuboost sasa, ili unapokuwa unasema vile umesema Ngoswe, sijui penzi kitovu cha uzembe, sasa uweze kusema vitabu kama Fungate, Fadhy Mtanga, Mkimbizi, Hussein Tuwa, Hati Nafsi, Lilian Mbaga, ni vizazi vya sasa hivi.
Vitabu
Kwa hiyo tunataka tu boost watu hao ili muweze kurudi kwenye zile zama. Tunaamini kwa mfano umesifia ulikuwa unaburudika namna mtunzi alivyokuwa anakusafirisha kwenye visa na mikasa, kitu ambacho tunafanya pia hivi sasa, lakini hautajua kama tunafanya mpaka utakaposoma, mpaka utakapopata hivyo vitabu.
Visa na mikasa.
Kwa hiyo hicho ndio ambacho tunakipigania, na kwa spidi ya usomaji tunaona ununuzi, orodha ya watu wanaosoma mitandaoni, spidi inakuwa ni kubwa na wasomaji kadri siku zinavyoenda wanaongezeka.
Utofauti wa uandishi wa zamani na hivi sasa unauona?
Utofauti upo. Kwanza ni kwa sababu ukuaji. Dunia imekuwa sana. Kama zamani ulikuwa ukiandika simulizi utaelezea tu safari moja tu ya treni, leo tuna safari za namna nyingi ambazo unaweza kuelezea katika simulizi zako.
Ndiyo.
Lakini pia teknolojia imekuwa kubwa. Unaandika kitabu lakini mle ndani utaongelea matumizi ya vyombo vya usafiri kisasa, utaongelea matumizi ya mitandao, vitu mbalimbali. Kwa hiyo kuna mabadiliko ya kimaarifa. Dunia inavyokuwa, maarifa yanakuwa na yanakuwa katika engo zote. Kwa maana hiyo maarifa yaliyoko leo ni zaidi ya yaliyokuwepo zamani. So tunaamini kwamba tofauti kubwa inakuwa ni katika ongezeko la kimaarifa, la kimbinu, lakini pia hata mrejesho. Zamani ilikuwa ni ngumu sana mtu kama Shaban Robert kujua wapi wasomaji hawataki, nini wasomaji hawakuelewa. Lakini leo ni rahisi kupata mrejesho. Unaandika kitabu lakini kesho asubuhi nakuta mtu kaniandikia kwenye ukurasa wangu wa mtandao wa kijamii, akitoa maoni, akikosoa, akishauri, napata mrejesho. Inanisaidia kuboresha kazi kwa kiwango ambacho watunzi wa zamani hawakuweza kufanya. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi, tofauti iko kubwa kimaarifa kwa dunia ya leo.
Fadhy Mtanga, Maundi, yote nataka mnisaidie kujibu sana. Unafikiri wasomaji wenu wa vitabu wanapendelea sana hadithi gani hivi sasa kwa utafiti ambao mnaufanya kabla ya kuandika?
Wasomaji wanapendelea simulizi ambazo zinaakisi maisha yao. Na simulizi zinazoweka mantiki kwenye visa vyao, kwamba wanaposoma waone kwamba wakifanya wakitafakari waone hiki kitu kinaweza kikatokea. Lakini hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu kingine, wanapenda simulizi ambazo ukiachia mbali kuwaburudisha, ziwaongezee maarifa, wajifunze kitu kipya kupitia kwenye simulizi. Na kwenye simulizi kitu kipya inaweza ikawa ni habari kuhusiana na maeneo, lakini inaweza ikawa ni mbinu nzuri za utatuzi wa migogoro, kwa sababu simulizi zinajikita kwenye kuunda migogoro pamoja na Kuiletea utatuzi. Kwa hiyo zile mbinu ambazo wahusika wanazitumia kwenye kutatua migogoro wanaokabiliana nao kwenye simulizi, basi msomaji anatarajia zimpe na yeye maarifa kama hayo.
Ndiyo.
Lakini pia wasomaji wanapenda simulizi ambazo zina ladha. Ukiachia mbali kisa, ile namna ya usimulizi impe ladha. Ladha inaongeza hamu ya kupenda kufungua ukurasa mpaka unakwenda ukurasa wa mwisho, kiasi kwamba anapofikia ukurasa wa mwisho atamani kama ndio angekuwa anaanza kuisoma ile simulizi.
Kwa anarudi tena kusoma mwanzo.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo wasomaji wa kizazi cha sasa, lakini pia wasomaji wa kizazi cha sasa wanapenda lugha rahisi. Hawapendi matumizi ya ambayo anamsababisha akisoma
Aumize kichwa, tafakari.
akimbilie labda kutafuta kamusi. Inamrudisha nyuma kwenye ile burudani anayoipata.
Tunaambiwa faida mojawapo ya usomaji wa vitabu ni kuongeza misamiati na kutanua.
Ni kweli kabisa, na moja ya dhima ambayo waandishi tunayo ni kuunda misamiati mipya ambayo inajaza lile pengo lililopo katika akiba ya lugha. Lakini hata kama ni misamiati mipya, ndipo pale ubunifu wa mwandishi unapohitajika. Mwandishi anatakiwa aiwasilishe ile misamiati mipya katika namna ambayo msomaji hapati tabu kwenye kuelewa ule msamiati mpya.
Sawa. Bwana Maundi, ni muuliza swali Bwana Fadhy kuhusiana na maudhui.
Naam.
Pale mnapofanya utafiti na kuja na matokeo kwamba watu wetu wanapenda maudhui ya aina fulani katika riwaya, na ndipo mnaanza kutengeneza visa na mikasa kutokana na
Sahihi. Fadhy amejibu kiufundi sana kuelezea namna ambavyo watu wanapenda mambo yanayohusu maisha yao sana. Sasa mimi nataka nijaribu kuangalia pengine ndio ambacho ulikuwa unakilengea wewe huko. Kwangu mimi nikitoa jibu la pamoja kwa migawanyo hii ya vitabu ambavyo watu wetu wanapenda sana kusoma. Duniani vitabu ambavyo vinasomwa sana vitabu vya mapenzi. Kwa sababu mapenzi ndio yanagusa maisha yetu kwa kiasi kikubwa kuliko siasa, kuliko michezo, kuliko chochote, sababu karibu kila mmoja anagusa. Kwa hiyo nimesema Fadhy kajibu kiufundi sana kusema maeneo ambayo yanagusa zaidi maisha yao, wanaweza wakahusianisha zaidi. Na hakuna subject nyingine ambayo mtu anaweza kahusianisha zaidi kama mapenzi. Ndio maana sasa tukaenda kutafuta kwa wauza vitabu wakubwa, watakwambia vitabu vinavyotoka sana hapa, kama tunaandika sisi simulizi za kubuni, vitabu vya mapenzi vitauza zaidi. Lakini pia vitabu vingine vinavyofuata, vitabu vya upelelezi vitauza zaidi.
Ndio, ndio.
Lakini kwa sisi wa Afrika vitabu vya uchawi vinauza zaidi. Mtu anataka apate kujua mambo yetu wenyewe huko huwa
Na huyu bwana ni bingwa kuandika vitabu vya simulizi za uchawi.
Huyu hapa. Sawa sawa.
Umeona bana, kwa sababu ndo vitu ambavyo vinazunguka maisha yetu kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo mengine ni kama alivyozungumza Fadhy, kwa sina haja ya kurejea sana. Kwa sababu kubwa ni hizo nilizosema kwenye vitabu vya mapenzi vinagusa zaidi maisha yao. Ndio maana hata ukitazama hata tamthilia ukiangalia hadithi inahusu upelelezi, lakini mwisho lazima kutaingizwa issue inayohusu mapenzi. Na kwa sababu mapenzi imekuwa ni uwanja wa kurelax vile. Kwa hiyo mtu hata kama hadithi ni ngumu sana, atapachikia vipengele hivyo ili kufanya akili ya mtu ipumzike, relax wakati anasoma.
Na nikumbusha mbali sana Shaban Robert alikuwa akimsifia mwanamke paka vitabu ndio maana vilikuwa unataka kuniambia ndio vitabu vilikuwa vinauzika sana kwa sababu
Yeah, sahihi.
Na kuongeza hapo ulipomtaja Shaban Robert, ana kitabu ambacho ni tenzi,
Sahihi, sahihi.
tenzi
kina beti 700, kinaitwa Mapenzi Bora. Na kwenye sehemu ya utangulizi Shaban Robert amesema kwamba watu wengi hudhani mapenzi ni kitu cha ovyo, lakini mtu yoyote anayedhani mapenzi ni kitu cha ovyo, basi huyo mtu hajui kufikiria vizuri. Kwa sababu kama alivyozungumza Maundu, mapenzi yanagusa maisha ya watu, lakini kitu kingine, mapenzi yanaathiri namna watu wanavyofikiria na kufanya maamuzi katika nyanja za kisiasa, za kiuchumi, michezo na kila kitu katika maisha ya mwanadamu.
Ya watu ndio. Ndio. Sawa sawa. Sasa kongamano lenyewe hilo la ambalo mnawakutanisha waandishi pamoja na wasomaji wa vitabu linafanyika tarehe 23 kwa mujibu wa maelezo yenu.
Ndio.
Nini hasa shughuli gani ambazo zitakuwa zinajenga siku hiyo?
Siku hiyo tuna mkusanyiko wa shughuli nyingi. Kwanza, shughuli mojawapo ni red carpet. Na madhumuni ya kuweka red carpet kwa sababu Katika muktadha wa kawaida mtu anataraji kwamba labda akienda kwenye tukio linalohusisha filamu au muziki au michezo ndipo anapata fursa ya kutokea kwenye red carpet. Lakini tuna tofautiana matamanio. Ipo jamii ya watu wanaopenda vitabu wanatamani pia fursa kama hiyo ya kwenda kwenye red carpet akapiga picha akaonekana, kwa sababu tukio letu litahusisha vyombo vya habari vikubwa hapa Tanzania kama Azam TV.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo itakuwa ni fursa mojawapo ya mtu kwenda pale kwenye red carpet.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini shughuli nyingine ni waandishi watatu ambao wamechaguliwa katika mchakato wa utoaji maoni miongoni mwa wanachama wa UWARIDI watakaa high table na kupata fursa ya kuzungumza kwa dakika 7 kila mmoja juu ya maisha yake, namna anavyopata mawazo, anapopata tafiti, anavyoandika riwaya. Lakini pia watapata fursa ya kuulizwa maswali kutoka kwa wahudhuriaji ambao ni jamii ya wasomaji. Kwa wasomaji wataweza kuwashuti wale waandishi kwa maswali kadri ya inavyowapendeza. Lakini shughuli nyingine kwa kuwa ni tukio tunalifanya mara moja kila baada ya miezi mitatu, mwandishi ambaye anakuwa ana kitabu kipya anapata pia fursa ya kuzindua kitabu chake kipya. Yep.
Sawa sawa.
Labda na Maundu kama kuna kitu nimekiacha.
Kwa kujazia labda pia kutakuwa ni tunafanya kitu kama gulio la vitabu pia. Tutauza,
Mnakusanya vitabu vyote
kutakuwa kuna meza nyingi sana za vitabu nchini. Kwa mfano tuna maduka mengi sana ya vitabu hapa Dar es Salaam, lakini kuna wakati duka moja lina vitabu hivi, duka la pili halina vitabu hivyo. Sasa kwa mara ya kwanza tunakutanisha meza zote hizi kwa pamoja. Kwa kutakuwa na vitabu vingi hivyo vya zamani, vya sasa hivi, vyote kwa pamoja vitauzwa siku hiyo. Kwa hiyo itakuwa ni fursa pia kwa wasomaji ambao walikuwa wakitafuta vitabu fulani na hawavipati kwa wakati, sasa watavipata kwa wakati vitabu vingi kwa kipindi kifupi. Lakini kama tulivyosema, kwa sababu tunaalika watu wa fani mbalimbali, tunataka kutengeneza connection baina ya watunzi wa vitabu na watu wa movie. Kwa hiyo tumealika watu wa filamu wengi ili kuna wengine wana struggle kupata story nzuri za kucheza filamu zao, lakini hawajui watunzi gani ni mahiri.
za kucheza filamu, ndio.
Kupitia jukwaa hili la Mjue Mtunzi watawasikiliza watunzi mbalimbali wakielezea umahiri wao katika kuandaa hizo hadithi zao. Kwa na wao tunawaalika. Kwa hiyo tunataka kufanya pia kutumia hiyo red carpet kama alivyosema mwenzangu kwamba kutakuwa kuna vyombo vingi vya habari. Kwa hiyo tutakusanya maoni mengi sana pale. Lakini mwisho tumeamua kuja na kitu tunaita daftari la kudumu la wasoma vitabu nchini. Tutalizindua rasmi siku hiyo. Kwa hiyo watu wengi watakaohudhuria pale wataandika namba zao pale, wataacha email zao pale, tutatengeneza daftari la kudumu. Tutakuwa tuna mfumo rasmi wa kupeana taarifa zinazohusu vitabu hususan vya Kiswahili. Na wote watakaokuwemo kwenye daftari letu hilo la kudumu, ziko fursa nyingi watazipata kuliko wale watu wa nje, ikiwemo mapunguzo ya bei za vitabu, kufikishiwa vitabu mahala popote watakapokuwa, kushirikishwa matukio makubwa mbalimbali yanayohusu vitabu.
Sawa.
Kwa hayo ni miongoni mwa matukio ambayo yatafanyika siku hiyo ya tukio la Mjue Mtunzi.
Soko lenyewe la uuzaji wa vitabu mnalionaje?
Soko ni zuri. Changamoto ilikuwa ni namna gani sisi wenyewe tunawafikia. Kama nilivyosema hapo mwanzo, vitabu vyetu vingi vilikuwa vinachapwa na mapublisher wale wakubwa, wachapishaji. Wao wanakuwa wanajua soko, wakimaliza kuchapa wanajua mteja ni nani, wamsafirishie wapi alipo, tunamtangazaje huyu mtunzi wetu ili aweze kukubalika na vitu kama hivyo. Lakini baada ya kuwa dunia imekuwa ngumu sasa, hata wao idadi ya vitabu wanavyochapa sasa ni vichache mno. Kwa hiyo inabidi wachapishaji, waandishi wa vitabu tuanze kuchapa wenyewe bila kutegemea hayo makampuni ya uchapishaji.
Ndio.
Hapo ndipo soko likaanza kubadilika. Kwa hiyo inabidi nichape mwenyewe, nifanye marketing mwenyewe, nifanye distribution kwa maana ya kutembea kusambaza hivyo vitabu mikoani mimi mwenyewe. Kitu ambacho kilileta ugumu hapa katikati. Lakini kwa hali inavyokwenda sasa hivi ni kwamba tunaanza kulifikia hilo soko huku, kwa maana tunasambaza vitabu sisi wenyewe. Huko nyuma tulikuwa tunaenda mikoa mitatu tu kusambaza vitabu. Sasa hivi tunafika takriban mikoa 12. Kote tunasambaza vitabu. Lakini pia marketing ilikuwa inatusumbua. Kama hivi tunasema kitabu kinatoka, lakini nani anajua kama kuna kitabu kimetoka? Si rahisi mtu aibuke tu duka la vitabu kwenda kununua kitabu. Inabidi aambiwe kwamba kule kipo. Nani anayewaambia? Ni vyombo vya habari. Lakini hapa miaka ya nyuma kidogo vyombo vya habari vilikuwa kama vinasuasua. Ukienda kwa ajili ya kuomba interview uzungumzie kitabu, inaonekana hiyo maudhui ulioleta haitauza, hakuna atakayefuatilia hii kitu. Lakini kwa sasa hivi viko vyombo vya habari vikubwa ikiwemo Azam wanasupport kwa kiasi kikubwa sana masuala ya usomaji vitabu. Kwa hiyo ni rahisi kuwafikia kwa haraka wasomaji wetu Kujua kuna kitabu kipya kimetoka, kuna mtunzi fulani ndo kama unamwona anazungumza. Hii inatusaidia kwenda tunatanua soko la vitabu na tunaona matokeo ni makubwa.
Tunapumzika na kisha tutarejea tena katika kipindi hiki cha Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim. Tunazungumzia tamasha kubwa ambalo limeandaliwa na ndugu zetu hawa la kuhamasisha watu kusoma riwaya. Litakutanisha kati ya watunzi pamoja na wasomaji wa riwaya. Mimi ni Jamal Hashim. Naam, tumerejea tena katika kumalizia malizia dakika chache zilizobakia katika kipindi hiki cha Morning Trumpet. Tunazungumzia kongamano ambalo litawakutanisha watunzi wa riwaya pamoja na wasomaji wa vitabu, huku tukizungumzia hamasa ya watu kusoma riwaya. Kwa nini hamasa hii imepotea, ama kwa nini riwaya ambazo zilikuwa zinatajwa zamani bado zinaendelea kutajwa mpaka hivi sasa? Kwa mfano vitabu kama Penzi Kitovu cha Uzembe, Kusadikika na vitabu kama vile vya Ngoswe. Tunao wageni wetu hapa ambao tunaendelea na mjadala huu. Ninaye Maundu Mwingizi, yeye ni katibu mwenezi Umoja wa Waandishi wa Riwaya wa Jadira. Hali kadhalika ninaye Fadhy Mtanga, mjumbe kamati kuu UWARIDI umoja huo. Bwana Fadhi, tunaendelea.
Naam.
Bwana Maundu, bado tunasonga mbele.
Naam, naam. Sawa sawa.
Tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na namna riwaya hizi mnavyoziandika zinaweza zikavutia zaidi, sasa zikaingia katika kuigizwa kama tamthilia ama filamu.
Naam.
Hamasa hiyo ipo?
Hamasa hiyo ipo, lakini kuna changamoto zinatokea hapa katikati. Changamoto kwanza kubwa nafikiri ni sababu ya uelewa. Ukifuatilia movie nyingi au tamthilia nyingi ambazo zimechezwa huko duniani, msingi wake mkuu ilikuwa ni vitabu. Utakuta ni kitabu fulani baadaye kikachezwa movie, kitabu fulani, lakini kwetu huku ni kinyume chake.
Ndiyo.
Mtu tu amekaa ameandika mwenyewe, baada ya muda unaona movie imechezwa. Si vibaya, si haramu, lakini unagundua kuna mapungufu mengi sana utayagundua baadaye yatakayofanya ujue kwamba ingekuwa kitabu kingekuwa kina mapito kadhaa ambayo yangepelekea ule umahiri wa hiyo filamu yenyewe. Kwa hiyo tulianza kwa kubadilisha hizo fikra, kuonesha namna gani vitabu vinaweza kuwa movie nzuri.
Sawa sawa.
Changamoto ya pili inakuja ni swala la kifedha. Wanalalamika sana watu wanaocheza hizo filamu, wanadai kwamba fedha hawapati. Kwa hiyo anapokuja kwangu nimpe kitabu, anaamini kwamba mimi nitamtoza gharama kubwa sana ambayo yeye akienda kwenye mauzo ya filamu yake haitaweza kumlipa, kwa sababu pia anabidi alipe wale characters wanaocheza na nini na nini. Kitu ambacho pia si kweli. Sisi tunafanya hii sanaa tunaelewa kwa muda mrefu, si wenyewe sio kama tunapata fedha, tunafanya kwa sababu hii ni sanaa, tunakuza fasihi ya nchi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sababu pia mojawapo ya kuandaa tukio hili kubwa la Mjue Mtunzi, kwanza ni kuwakutanisha hawa watu wa pande mbili na kuonesha namna gani wanaweza wakafanya hii biashara.
Sawa sawa.
Lakini pia kuondoa zile fikra mgando ndani ya vichwa vya watu wengi kwamba kuna wakati fulani unaweza kumwambia mtu basi mimi sihitaji gharama, chukua hii tucheze movie vizuri, lakini bado anataka hata jina la mtunzi litoke lake yeye, sio la aloandika hiyo hadithi. Sasa haya ni mambo ambayo yanapelekea mtu hawezi kukubali kutoa haki miliki zake kirahisi namna hiyo. Sasa tunapowakutanisha pamoja, kwanza wataona faida za kutumia vitabu vya riwaya ama vya hadithi kuchezwa filamu, lakini wataonyeshwa huo urahisi ambao ulikuwa pengine wanauhofia gharama na vitu kama hivyo, kwamba kumbe si gharama kubwa hivyo. Tunaweza tukafanya kazi na tukawa tuna mashirikiano ya karibu na tukafikisha mbali jambo letu hili. Kwa kifupi, changamoto kubwa ilikuwa imekaa katika maeneo hayo, masuala ya gharama, lakini pia uelewa tu kwamba kitabu ni rahisi zaidi kikiandikiwa script kikachezeka movie kuliko kutunga tu movie moja peke yake, yani ukaanzia hapo tu kwenye kutengeneza script moja kwa moja. Kwa hiyo changamoto ilikuwa hapo, lakini mabadiliko haya sasa utaona hata kuna baadhi ya vitabu vinaanza kuchezewa movie. Kwa mfano, rais wa umoja wetu Bwana Hussein Tuwa, kitabu chake cha kinaitwa Miss Tanzania sasa kipo katika hatua za mwisho na kwenda kukichezea filamu. Kwa hiyo ni kitabu kimeenda kutengenezwa script, sasa wanacheza filamu. Kwa hiyo utaona haya mabadiliko sasa ndio tunapoelekea huko. Yeah.
Bwana Fadhy Mtanga, wewe ni mwandishi wa vitabu vya aina gani ama mwandishi wa maudhui ya aina gani?
Naam. Ndio. Naandika vitabu vya aina tatu. Kwanza naandika riwaya, naandika ushairi na tamthilia. Kwenye riwaya, riwaya zangu kwa kiasi kikubwa zinajikita kwenye simulizi za mapenzi.
Ndiyo.
Yep.
Basi nawashukuru sana, hakika imekuwa wasaa mzuri na tumehitimisha hivyo.
Asante sana.
Shukrani sana.
Wakati mwingine tutawaita kuona kwa namna gani tutakuita utuimbie hata mashairi kabla mashairi.
Shukrani sana.
Hakuna shaka.
Sawa sawa. Asante sana.
Nawashukuru sana.
Shukrani sana.
Nakushukuru nawe mtazamaji kwa kuwa nami. Hakika muda sio rafiki, ukishindana nao Basi unaweza ukajikuta katika hali nyingine. Tunapumzika na kisha tunarejea tena kumalizia hizi dakika 5 zilizobakia.